Nimeonyeshwa na Mungu wangu ninayemwabudu, ambaye moyo wa Mheshimiwa Rais Magufuli uko mikononi mwake, na yeye Mungu ndiye anayeongoza. Wako watu wasio wazuri wamepanga kufanya yasiyofaa kwa habari ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamepanga kuleta sababu za kuondosha amani ya nchi hii, wakiwepo viongozi wa dini.
Kuna uchochezi ambao unasukwa ili kuleta uvunjifu wa amani, kuleta mashaka, wasiwasi katika nafsi za Watanzania. Sasa basi, naomba niseme afuatayo. Jambo hili litajitokeza wazi mwezi wa 6 tarehe 8. Ijapokuwa katika maono mpango umeshaanza toka miezi miwili iliyopita kwa mujibu wa maono. Na uchochezi huu una baraka wa baadhi wa viongozi wa dini wasio wazalendo wa nchi hii. Nami niwaambie Watanzania na muelewe, nikizungumza maono unabii huu ni kweli. Watu watapowaijia mjitenge nao, na ikiwezekana mtoe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili washughulikiwe. Usikubali kuandamana. Mwezi wa 6 maandamano yataanza rasmi tarehe 8 kwa mujibu wa hatua nyingine. Na kimwili Mungu ameimarisha majeshi. Ninaona kwa Tanzania hatuna majeshi legelege. Mungu ameshayapanga vizuri, maana Mungu ni Mungu wa majeshi, ni Bwana wa vita. Haleluya! Ni Mungu wa nini? Mungu amejitambulisha, ni Mungu wa watu wenye mwili na ni Mungu wa majeshi, Bwana wa vita. Kwa hiyo Mungu akawasukumie mbali yeyote aliye kinyume na amani ya nchi. Niwaonye viongozi wa dini, hususani maaskofu walioko kwenye majukwaa yao, akiwepo askofu wa KKKT na maaskofu wengine. Baadhi yenu mjiepushe na uchochezi na msiwachonganishe wananchi na serikali hii.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama Bantu_TV na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.